E bwana, karibu sana tuzungumze soka. Leo niko na mwanangu hapa Neymar, tunazungumzia mchezo wa ligi kuu soka bara ambao unakutanisha baadaye hapo Young Africans bingwa mtetezi dhidi ya Namungo kutokea kule Lindi Kusini huko, na Namungo anakaribishwa na Young Africans pale katika uwanja wa KMC. Young Africans anatumia kama uwanja wake wa nyumbani majira ya saa 12:30 jioni kwa saa za Tanzania, saa za Afrika ya Mashariki. Napiga story na mwanangu hapo Neymar, yeye anatokea J&R Mtita Unisex Saloon tawi la Mikwambe Maliasili Kigamboni, na ndio ambao tupo udhamini mkubwa sana kwa sababu wanakukaribisha katika saluni zao ili upate huduma bora, huduma safi kwa bei nafuu kabisa, na wala usisumbuke. Kuna sehemu ambapo labda unatafuta uweze kupata huduma nzuri ya ngozi, huduma nzuri ya kunyoa, alafu kanajiuliza kwa bei yangu, kwa pesa yangu ambayo niko nayo affordable, wapi naweza kupata huduma bora? Basi ni J&R Mtita Unisex Saloon katika matawi yao ambayo yanapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam, Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, wako pia Mikwambe Maliasili Kigamboni ambapo pia Neymar hapo anapatikana. Baadaye pia atakwambia utaratibu wake vile ambavyo ulivyo, lakini pia anapatikana pale Tuangoma kwa Sako na Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao, ofa ambazo amenituma nikuletee leo mtazamaji wangu wa J&R Mtita TV. Neymar, vipi? Shwari kabisa?
Ah, safi, mambo vipi bwana?
Mimi niko poa kabisa bwana. Naona Arsenal bado mnaendelea kutamba.
Ya, hii ni dunia yetu sasa hivi.
Dunia yenu Arsenal.
Dunia ni ya kwetu Arsenal, na tunaendeleza kuitawala dunia.
Subiri tu nione UEFA huko mkipasuka mzee.
Na ndio maana nikakwambia tunaendelea kuitawala dunia kwa sababu kesho kutwa na jambo letu. Tarehe 30 na kisha ubingwa unatua pale London. Yes.
Ubingwa wa UEFA.
Ubingwa wa UEFA.
Miaka mingi sana tangu mchukue kombe la ligi ya EPL pale English Premier League.
Hii tukisema kitaalamu ndo tunasikiaga mtandaoni wenyewe vibwagizo wanasema tunaanza upya.
Mnaanza upya.
Yes, kama sasa hivi Arsenal imezaliwa upya. Yeah.
Bwana Neymar, tuzungumzie mchezo wa ligi kuu soka bara, ndio kitu ambacho kimetukutanisha hapa, na moja kwa moja tu tukauzungumzie mchezo ambao unachezwa baadaye. Yanga bingwa mtetezi, kila mtu anafahamu, wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hivi sasa mbio za ubingwa bwana zimekuwa noma sana, kwa sababu Simba Sports mpaka sasa tunavyozungumza anaongoza ligi bwana, akiwa yupo kileleni pale, lakini ana michezo pungufu ya Young Africans, pungufu ya mchezo mmoja, na maanisha kama Yanga akishinda baadaye anarejea tena kileleni. Leo anakutana na Namungo, tutegemee utakuwa mchezo aina gani? Yanga atarejea kileleni leo na Simba kukaa kwa masaa machache kileleni?
Yanga nafasi ya kurejea kileleni bado naiona iko wazi. Yes, kwa Namungo tukiangalia kwa makaratasi, Namungo hana uwezo wa kumzuia Yanga kurejea kileleni.
Kwenye makaratasi hapo.
Kwenye makaratasi, yes. Yeye tukija kwenye uhalisia wa mchezo wa mpira, yoyote linaweza nikatokea kwa Yanga Africans.
Matokeo matatu.
Yes, matokeo matatu: kushinda, kusuluhu au kufungwa. Yes. Ila kwa Yanga Africans naweza nikampa kipaumbele ya kushinda. Yes, ili tukiangalia mechi zake tano za nyuma zilizopita. Tukiangalia upande wa Yanga Africans, kashinda mechi tatu, kasuluhu moja, kafungwa moja. Tukienda tatu, Yes, kafungwa moja, kasuluhu moja.
Kashinda mechi tatu.
Yes, mechi ambayo amefungwa, kafungwa mechi na Dodoma, kasuluhu mechi na Simba, kashinda zaidi ya KMC, kashinda zaidi ya Coastal Union, kashinda zaidi ya Singida Black Stars. Mechi zake tano za mwisho. Yes, tukija upande wa Namungo, tunaangalia upande wa Namungo, mechi zake tano za mwisho hajapata matokeo ya aina yoyote zaidi ya sare tu basi. Tukianza mechi ya kwanza, kacheza mechi na Mbeya City, katoa sare ya 1-1. Kacheza mechi ya Singida Black Stars, kafungwa goli 1. Kacheza mechi ya Mashujaa, katoa bila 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 kufungana. Kacheza mechi na Azam FC, kafungwa goli 1. Kacheza mechi na Dodoma Jiji, katoa sare ya bila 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 kufungana.
Tunaita dhaifu hali.
Yes, kwa hiyo hii hapa ndio maana tunaweza kumpa kipaumbele Yanga ya kuchukua alama tatu kwa leo. Na tukiangalia nafasi ya Yanga ambayo ilipo leo, anataka kupambania kurudi kileleni. Kwa hiyo nampa kipaumbele Yanga Africans kushinda mchezo wa leo.
Namungo yuko nafasi ya 13 Neymar. Yanga yuko nafasi ya pili kwa sasa hivi. Hivi hiyo inaweza ikamsurprise Yanga labda pengine nafasi ya 13 akamfunga na nafasi ya kwanza.
Hii huwa tunasema kwamba mwenye nafasi ndogo kwa hatua hizi ambazo tuko nazo sasa hivi, mechi tano ambazo zimebaki kwa Yanga, zimebaki mechi sita. Hii hapa tukicheza leo inabaki game 5. Yes, kwa hatua hizi huwa tunasema kwamba ni mwenye nafasi ya kupambania nafasi kupata matokeo ni ambaye yuko, yes, yeah, ambaye anapambania ubingwa juu, na wa chini pia anapambania nafasi ya kubaki ligi kuu.
Kuepuka kucheza playoff au kuepuka kushuka daraja
Umenikumbusha kitu kizuri kwamba mmoja apambania ubingwa, mmoja anapambania kubaki ligi kuu.
ligi kuu. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu kwa nafasi yake pia. Ya, tukiangalia nafasi ambayo Namungo ambaye alipo Namungo, tukiangalia Namungo mechi zake 24 ambazo amezicheza. Yes, tunapiga takwimu hapa, tukiangalia tunaona kwa kila mechi kapata alama moja. Yaani inamaanisha kwa alama moja kwamba katoa sare kwa kila mechi.
Wastani kupata alama moja.
Yes, alafu tukiangalia upande wa Yanga pia, Yanga tukiangalia mechi zake 24 ambazo amecheza, tunapiga mahesabu hapo kwa kila mechi. Kila mechi amekusanya alama 3. Yes. Na 57 kwa kila
Sababu ana alama 57 sasa hivi. Tatu ziko nyingi, kila yani ana asilimia kubwa ya ushindi.
asilimia kubwa ya ushindi ambayo anayo Yanga Africans. Kwa hiyo kwa mechi ya leo Namungo inabidi afanye kazi kubwa sana ya kumzuia Yanga kupata matokeo. Na ili tukiangalia upande wa wachezaji pia, ubora wa wachezaji Yanga na wachezaji hali pia. Tukiangalia kwa mchezo uliopita wachezaji ambao wameanza ni wachezaji ambao wote wa kuamua matokeo. Mchezaji yoyote kwamba anaweza kukufunga muda wowote. Tukiangalia kama nafasi ya Okello, Alani Okello, kwa performance ambayo ameonyesha mechi zote tufanye baada ya kuingia ligi kuu, kacheza mechi 5 bila kufanya vizuri.
Tangu ameingia dirisha dogo.
Yes, tangu aingie dirisha dogo kacheza mechi 5 hajafanya vizuri. Hapo alipoanza kufanya vizuri ndio hadi leo hii Okello amekuwa star wa timu. Kwa hiyo Namungo sijaona nafasi, wachezaji wa Namungo sijaona nafasi ya kumzuia Okello kufanya matokeo, kubadilisha matokeo kwa upande wa Yanga. Yes, na tukiangalia Prince Mpumelelo Dube ni amekuwa na wakati mgumu kwa wakati huu. Ila na imani bado ana nafasi ya kupata matokeo. Yes, kwa sababu bado anapambania klabu yake ili ipande juu. Yeah.
Kwa hiyo Namungo tukiangalia katika msimamo, Namungo ana alama 25 mpaka sasa katika michezo 24.
Yes, mpaka sasa hivi ana alama 25 kwa sababu mchezo wa leo bado hujachezwa, bado unahesabika mchezo uko suluhu. Kwa hiyo tupige mahesabu, ana alama 25, si ndio hivyo Babu Ali? Tukiangalia upande kwa wachezaji wa Namungo pia. Wachezaji wa Namungo tuna huyu nani, Ngoi ni namba top scorer upande wa Namungo. Ana goli 8 na assist 1. Yes, tukija anayefuatia mwingine ana goli 4, hana assist yoyote. Mwingine pia ana goli 2, hana assist, ana assist 1. Mwingine anaifuatia ana goli 3, hana assist yoyote. Tukija upande wa Yanga, wachezaji hatari wa kuangalia ambao wanaongoza kwa kufunga. Tukija namba 1 amekaa Allan Okello, ana goli 9 na assist 6. Tukija upande wa Prince Mpumelelo Dube ana goli 9, assist 3. Anayefuatia ni Pacome Zouzoua ana goli 7, assist 4. Wa mwisho kabisa ni ambaye Mudathir Yahaya ana goli 8, assist 1. Kwa hiyo ni wachezaji wa kuchungwa kwa siku ya leo upande wa Yanga. Na imani hawa leo lazima kwenye kikosi watakuwa namba 1, ni kipaumbele kwa upande wa Yanga.
Kwa hiyo tukiangalia Yanga ina wachezaji ambao wana nafasi nyingi sana za kufunga na wachezaji wengi wa kupata matokeo tofauti na Namungo. Kama mtu haja-assist basi atashinda.
Ya, hilo ndo namaanisha. Ili nawapa, naweza nikasema kwamba mchezo wa leo Namungo naweza nikawapa kipaumbele kubwa cha kuzuia pia, sio kuja kutafuta matokeo. Nawapa kipaumbele kubwa ya kuja kuzuia ili imradi wapate hata alama moja tu, onekane na wao wamepata alama moja kwa upande wa Yanga.
Mchezo wa mwisho lakini tukikumbuka Neymar, Yanga dhidi ya Namungo, Yanga walishinda goli moja tu. Na kitu ambacho pengine leo kinaweza kafanya kikaa tofauti kwenye mchezo wa leo.
Au tofauti utakuja kutokea kwa upande wa Yanga kwa sababu mara ya kwanza nimeshakuzungumzia Babu Ali nikisema leo Yanga anataka kitu ili akae juu dhidi ya mtani wao Simba Sports Club. Tukiangalia mechi zao za Namungo ambazo wamekutana si Namungo na Yanga, tukiangalia mechi tano za mwisho, mechi tano za mwisho Namungo hajapata alama aina yoyote ile na hajapata matokeo ya aina yoyote yale zaidi ya kufungwa tu. Mechi ya kwanza, tukiangalia mechi ya kwanza Yanga Africans alipata goli 3-1. Mechi ya pili Yanga Africans kapata goli 2-0. Mechi ya tatu Yanga Africans kashinda goli 3-0. Mechi ya mwisho kabisa, mechi ambayo imeisha goli 1-0 pale
Msimu huu ngo ya kwanza.
msimu, mechi ya kwanza msimu huu pale Namungo. Na goli alifunga goli ambalo lilipatikanika kwa penalty kupitia mchezaji Depu. Ya, kwa hiyo hii mechi leo hatuwezi tukachukulia rahisi kwa sababu simu Namungo na Yanga wakikutana mechi zao hazijawahi kuwa rahisi. Ila kwa leo unaweza tukawapa kipaumbele Yanga kutokana na nafasi ambayo Wanahitaji kukaa. Yes.
Kwa hiyo kiufupi leo Neymar umewapa nafasi kubwa Yanga kuondoka na alama 3.
Yeah. Leo na hapa nafasi kubwa Yanga kuondoka na alama 3. Yanga bado anahitaji kuchukua ubingwa. Yeah, naweza nikampa.
Unamuona ana advantage ya kuchukua ubingwa msimu.
Yanga anamuona advantage ya kuchukua ubingwa kwa sababu mechi ambazo zimebaki ni mechi ambayo inaweza kumpa pressure kwa sasa hivi. Mechi ambayo imebaki na nikiangalia ni mechi ya Azam tu. Naweza nikaja kumpa pressure. Na hiyo mechi ya Azam anaenda kwa matokeo mawili. Anaenda Azam ili ashinde au atoe suluhu. Akitoa suluhu bado nafasi ya kuchukua ubingwa Yanga atakuwa nayo pia. Yes.
Sasa mimi Neymar bwana nikushukuru kwa time yako bwana, nadhani leo tutaongezea mchezo wote, tutauangalia na nitakuja ofisini kwenu pale JR Mtita Unisex Saloon kidogo kuweka nywele zangu sawa, lakini pia kuangalia mchezo kiujumla, na baada ya hapo nitakuomba turudi tena hapa tuzungumze kile ambacho tulikuwa tumekizungumza Neymar, ndicho ambacho kimetokea, tuone Young Africans kule ataibuka na alama 3. Kwa mimi nitakuja bwana pale, lakini pia naambiaje wateja wengine ambao wanatutazama sasa hivi na huwa wanafika katika saluni zetu wanapata huduma bora, lakini wengine ambao hawajawahi kufika wanatamani kufika, pengine kidogo wanahofia bei.
Nachokuambia hapa ni kingine ambacho nataka niwashauri wateja wetu. Ninapenda sana kuwaambia na kuwashauri kwamba jengo letu wakifika wasiogope bei na wala wasiogope muonekano wa jengo, kwamba hapa ninahofia kwamba nikiingia bei itakuwa kubwa zaidi. Hapana, bei yetu ni bei nafuu sana kunyoa. Kunyoa ni shilingi 2000 tu ya Kitanzania. Na huduma zingine ambazo zifuatazo ni bei rahisi pia. Yes, kwa hiyo na wasihi wateja wangu ambao wa JR Mtita Unisex Salon, popote ulipo ambapo upo karibu na jengo la JR Mtita Unisex Salon, we ingia, usiogope bei. Kunyoa ni shilingi 2000, kuosha ni bure tu mteja wetu. Kwa hiyo nakukaribisha sana. Ukifika maeneo ya Mikwambe utanikuta mimi Neymar Cutting. Yes, ikipenda niite Msafi Cutting, ambayo ninapatikana hapa JR Mtita Mikwambe mali asili. Niko vizuri kwa kuzingatia wewe muonekano wako. Yes, kwa hiyo nakukaribisha sana. Karibu sana JR Mtita Unisex Salon, karibu upendeze.
Sasa huyo Neymar umesikia amekukaribisha hapo, lakini nikutoe hofu ni kwamba bei zetu ziko affordable kabisa. Ukifika katika matawi yetu tunaona bango kubwa ambalo lipo pale juu linaelezea kabisa kunyoa shilingi 2000 na kuosha ni bure kabisa. Lakini wale ambao wanatamani kufanya huduma za ngozi na wanajiuliza wapi atapata huduma kwa bei nafuu kabisa, basi JNR Mtita Unisex Saloon tunakukaribisha sana, kwa sababu tunafanya huduma zetu zote kwa bei ambayo itakuwa affordable au itakuwa nafuu kwa mteja wetu, kuanzia huduma za scrub, huduma za facial au steamer tunaita pedicure, manicure, zote hizo kwa bei nafuu kabisa. Lakini wale wadada ambao wanapenda mionekano mizuri, basi cutting kali pia tunanyoa wadada kwa bei nafuu kabisa na mionekano yao inakuwa mizuri kabisa kama unavyoona hapo kwenye picha hizo ambazo nimekuwekea hapo. Lakini pia wale wadada ambao wanapenda misuko aina mbalimbali, trending za kisasa kwenye nywele zao, basi JNR Mtita Unisex Saloon pia tuna huduma hizo. Tuna saluni zetu za kike ambazo zinapatikana pale Mtoni kwa Azizi Ali na pale Mikwambe Mali Asili. Fika pale upate huduma bora kabisa, huduma ya makeup, wana makeup za aina zote, kubondi nywele au huduma ya bonding tunasema, kufanya pedicure. Lakini huduma nyingine ambayo inapatikana pale ukifika ni kama ile huduma ya kushonea weaving, kubandika kucha, kuweka kope, zote zinapatikana kwa bei nafuu kabisa. Tembelea Instagram page kupitia @officialjrmtita_unisex. Bana, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. JNR Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. JNR Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo JNR Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.